Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye makala yetu kwa siku ya leo, ambapo leo tutakwenda kuangalia dawa nyingine ambazo zinahitaji kuchanganywa na maji, lakini zenyewe sio lazima, na actually sio kwamba sio lazima, hazitakiwi kuwa refrigerated ama baada ya kuzitengeneza after reconstitution ile, you don't have to store them in refrigerator. Hazihitajiki kuwa kwenye ubaridi. Kwa mfano katika makala iliyopita tuliona dawa kama amoxicillin ambayo imeunganika na clavulanic acid au amoxiclav kwa lugha rahisi, ile ambayo iko kwenye powder form. Ukishaichanganya na maji inatakiwa ihifadhiwe kwenye nyuzi joto za centigrade 2, kati ya 2 mpaka 8, ambayo ni hali fulani ya ubaridi. Sasa kuna dawa nyingine ambayo haitakiwi kukaa kwenye hayo mazingira. Tutakwenda kuiangalia katika makala hii, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe na kusihi sana ubonyeze subscribe hapo chini, tafadhali sana bonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala mbalimbali ambazo zote zinahusu afya kwenye channel hii ya PDK Generation. Fikiri umeshafanya hivyo, umesha subscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele. Sasa moja kwa moja twende tukaziangalie dawa zetu za leo. Katika makala iliyopita tuliangalia dawa kama hizi, hizi zote hizi ni amoxicillin, hizi zote ni amoxicillin. Sema ni nyingine ni amoxicillin plus clavulanic acid, nyingine ni amoxicillin plain, lakini zote zinatakiwa kuwa refrigerated, kuhifadhiwa kwenye hali ya ubaridi baada ya kutengeneza. Sasa leo niko na kundi lingine la antibiotiki ambayo ninayo hii hapa pamoja na hii hapa. Hizi mbili ziko kwenye kundi lingine la antibiotiki kwa sababu yako makundi mengi ya dawa hizi na kila moja ina utaratibu wake. Kwa hivyo katika hizi ambazo ninazo leo hapa ni kundi linaloitwa macrolides. Macrolides, kuna dawa kama azithromycin pamoja na clarithromycin na ile ambayo ni ya muda kidogo erythromycin iko kwenye same group. But kwa leo tutaangalia mbili ambazo ninazo hapa ni clarithromycin pamoja na azithromycin. Sasa hii azithromycin, hii hapa ni azithromycin, ni powder. Kuna vidonge pia, lakini hii niliyoko nayo hapa ni powder, na tushazungumza kwa nini hii formulation ya powder ipo. Namna ya kuichanganya ni vile vile kama tulivyoelekeza ile technique ili dawa iwe imekaa vizuri. Kwa ambaye hujabahatika kuangalia hizo technique za kuchanganya dawa, just check makala iliyopita, ama nitaipin hapo juu, utaiona mwishoni mwa makala hii. Bonyeza na hiyo uweze kuangalia technique ambazo zinatakiwa kutumika ili kuchanganya dawa hizi. Kwa technique ni zile zile, lakini hawa azithromycin wao waliotengeneza hii au huko ambako hii kampuni yake imetengeneza ni kwamba wamekurahisishia kazi ile ya kukadiria kwamba uweke theluthi mbili ya maji kwanza, alafu uendelee kusheki ndipo uanze kujaza mpaka kwenye mark. Wao wamekurahisishia, wamekuwekea bomba kwenye box lake. Kuna bomba kabisa ili hapa. Sasa hii inakusaidia nini wakati wa kuongeza maji? Unaanza kutikisa kama tulivyosema, technique nzee, unatikisa kwanza, halafu baadaye unaongeza maji kati ya nusu mpaka theluthi mbili. Sasa wao wamekurahisishia, wamekwambia unachukua hili bomba wakati wa kuongeza maji ile awamu ya kwanza kabla ya kujaza mpaka kwenye mark. Hii unavuta mils 7, ambayo mils 7 kwa formulation nzima itakuwa ni nusu hivi na kidogo, kwa sababu tayari kuna poda huko na yenyewe inachukua nafasi kidogo hata baada ya kuyeyuka. Kwa hivyo unavuta mils 7 za maji. Kwa na huku zimeandikwa vizuri tu, kuna hizi hapa mils, unaweza ukaona kuna mils. Kwa unavuta mpaka kwenye 7. Ukishavuta mpaka kwenye 7 haya maji ndio unaweka kwenye hii azithromycin. Ukishaweka huko ndo awamu ya kwanza hiyo, baadaye unatikisa tikisa, unatikisa. Ukishamaliza kutikisa kama dakika 2-3 hivi vya kutosha, imeshakuwa dispersed vizuri. Sasa unaongeza maji mpaka kwenye alama, na wamekuelekeza pale, unaongeza hadi kwenye mark. Utaona kuna mark nyekundu hapo.
Hiyo mark nyekundu ukiangalia vizuri, mtazamaji wa PDK Generation, iko chini sana, yani iko chini hata ya nusu ya chupa nzima hii. Uone kwa nini ni muhimu sana kuzingatia maelekezo yaliyopo kwenye kila dawa. Yani badala ya kugeneralize, ni vizuri unavyoletewa dawa, kama ni mtaalamu wa dawa, ni mfamasia, pharmtech au pharmaceutical assistant, uko sehemu ya dawa, ni vizuri kuhakikisha unaangalia information ambazo ziko kwenye kila dawa kuweza kuifahamu vizuri, ili uweze kupata zile information ambazo ni za muhimu kumwelekeza yule ambaye anakwenda kuitumia, ambaye kwake inaweza kuwa ngumu wakati mwingine kuanza kupitia maelekezo yote yaliyoko kwenye leaflet, japo ni muhimu pia hata yule mtumiaji wa mwisho kusoma kilichoandikwa mle. Sasa hii unaweza kuona maji yanaongezwa mpaka hapa kwenye hii alama ni chini sana, na kwa mujibu wa watengenezaji hii baada ya kureconstitute inatakiwa iwe na mils 15 peke yake. Sasa mtu mwingine akijichanganya ukaongeza mpaka ukajaza huku juu huku, manake umeharibu completely, kwa sababu itakuwa very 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 diluted na concentration yake itakuwa ni ndogo sana, itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo automatically yule ambaye anakwenda kuitumia hatutegemei kama atapona kwa sababu ya dawa ambayo ataitumia, kama atakuwa ameichanganya kimakosa akaongeza maji mpaka huku juu au hata mpaka nusu, bado ni nyingi sana. Kwa hiyo maji ni kidogo tu mpaka hapa, yani kama robo ya kichupa chote hichi. Kwa hiyo unaona kwa nini kuna haja ya kusoma hayo maelekezo, na hawa wamekurahisishia, wamekuwekea na bomba hapa la kuweka hayo maji kwa awamu ile ya kwanza. Sasa huyu ndugu yetu mwingine huyu, hii ni clirithromycin ambayo iko kwenye same group ya macrolides. Sasa hii na yenyewe utaratibu wake wa kuchanganya ni vile vile, unaanza kidogo kama theluthi mbili ya maji unatikisa, alafu baadaye unaongeza mpaka kwenye mark ambayo unaiona pale iko tu vizuri, imechorwa mstari mwekundu huo. Alafu unatikisa tena, unahakikisha imechanganyika vizuri, alafu unaiweka kwanza kwa dakika kama 5 ndo unaanza kutumia. Na kila unapoanza kutumia lazima ushake. Kumbuka kushake well before use, ndio matumizi ya shake well before use yanakuaga hapa. Sasa kuna issue ya storage, namna sasa ya kuhifadhi ndio hapa sasa baadhi ya dawa zinakwenda kutofautiana, sio lazima uweke kwenye hali ya ubaridi. Kwa hiyo kwa ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification pale ambapo tunaweka makala hizi ambazo ni za muhimu sana na zote zinahusu afya kwenye channel hii ya PDK Generation. Yes. Now tuje kwenye ile tofauti. Hii clirithromycin kwa mfano, baada ya kuifanyia reconstitution, ukishaichanganya na maji, hii haihitaji kuwa refrigerated. You don't have to refrigerate this after reconstitution. So it has to stay in room temperature around 25 to 30 degrees of centigrade. Yani isiwe, inatakiwa ikae kwenye nyuzi joto 25 mpaka 30, isizidi 30, kwa sababu joto likiwa juu pia linaweza likaiharibu, lakini haitakiwi kuwekwa kwenye friji, haitakiwi kuwekwa kwenye ubaridi. Ndio utaratibu wa kuistore hii baada ya kuitengeneza. Kwa hiyo unaiweka pale pale ilipo kwenye room temperature, huna haja ya kuanza kuifanyia refrigeration, kuiweka kwenye baridi kama tulivyoangalia kwenye dawa nyingine ya amoxicillin plus clavulanic acid. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Hii clirithromycin doesn't require refrigeration after reconstitution. Kwa hiyo unaitunza tu katika mazingira ya kawaida, huna sababu ya kuiweka kwenye friji, na actually ukiweka kwenye friji unakwenda kuiharibu. Ukiweka kwenye joto kali sana zaidi ya nyuzi joto za centigrade 30 unakwenda kuiharibu vile vile. Kwa hivyo zingatia sana hayo, na cha muhimu zaidi kuzingatia ni kwenye kila dawa inayokuja hakikisha unapata information ambazo ni specific kwa dawa hiyo, especially kwa ambaye unafanya kazi kwenye sekta hii ya afya na unashughulika na dawa. Unaweza ukawa ni mfamasia, unaweza ukawa ni mfamasia msaidizi. Hakikisha tafadhali hizi dawa unasoma ile leaflet iliyoko mle ndani, kila dawa, aina ya dawa inavyokuja.
At least upate information ambazo ni specific kwa dawa hiyo na kwa manufacturer huyo, kwa sababu dawa hizi tunajua zinafanana kwa kiasi fulani, lakini kulingana na namna ya utengenezaji na kundi lake la dawa, sometimes kunakuwa na maelekezo ambayo ni tofauti kwa ajili ya kuweza kuongeza ufanisi wa dawa hiyo. Tunazungumza haya kwa sababu ni muhimu. Ukikosea katika hii step, kuna uwezekano mkubwa wa anayekwenda kuitumia asiweze kupona lile tatizo ambalo tunategemea apone. Na kitakachotokea ni kwamba ataendelea kutumia, atahitaji kutumia tena kwa muda mrefu, ambayo itakuwa sasa ni overuse, na hizi ni antibiotics au antimicrobials vile vile. Na ukishatumia hii overuse ya antimicrobials, matumizi yaliyo kithiri au matumizi makubwa ya dawa hizi aina ya antibiotic ni miongoni mwa sababu kuu zinazopelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Kwa hiyo hatutakiwi kwenda huko, japo tumesha kwenda sasa, inatakiwa tupunguze ile spidi tunayoenda nayo huko kwenye antimicrobial resistance. Namna ya kuipunguza ni pamoja na kuzingatia haya ambayo tumeyasema hapa wakati wa kutengeneza dawa au wa kuchanganya dawa hizi pamoja na maji. Mpendwa mtazamaji wetu, tumesema kuhusu kuchanganya dawa hizi na maji, lakini hatujasema ni maji aina gani. Maji ya moto, maji ya baridi, maji ya vuguvugu, hatujasema. Kwa hivyo hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa sababu next episode ama makala inayokuja tunakwenda kuweka maelezo kuhusu aina ya maji ambayo yanashauriwa kutumika wakati wa kuchanganya dawa hizi. Kwa sababu pia ukichanganya na maji ambayo sio, maana yake unakwenda kupata dawa ambayo sio vile vile, na unaweza ukaiharibu kabisa, ukawa unakunywa placebo, unakunywa tu kitu ambacho either sio dawa au umeshaibadilisha imekuwa sumu, sasa imekuwa kitu kingine ambacho kitakwenda kukuletea madhara ambayo huku intend kuyapata, sio iliyokusudiwa. Kwa hiyo ni muhimu subscribe kwenye channel hii na tukutane katika makala ijayo ambayo tutakuwa tunazungumza habari hiyo ya aina ya maji ya kuchanganyia dawa hizi. Mpaka wakati huo, bye bye.